Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu hiki cha Tumshukuru Mungu. Tutafakari kwa pamoja neno la Mungu siku ya leo, ambapo tunalipata kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 aya ya 28 hadi ya 36. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali, sura ya uso wake ikageuka, na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakako kutimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka, walimuona katika utukufu wake, na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwako hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikasema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji wa TBC1, katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, habari hii tuliyoisoma ya kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo ina mafundisho kadha wa kadha. La kwanza ni kuonyesha utukufu kwamba hakika Yesu ni Mungu, na pale aliingia katika utukufu wake. Hilo la kwanza. Na la pili ilikuwa kuwatia matumaini wale mitume wale watatu aliopanda nao kule, Petro, Yakobo na Yohana, kwamba wanayemfuata hawafuati tu mtu fulani ambaye amezuka tu kwa ajili ya njaa zake fulani, na hivyo anaanzisha dini au anaanzisha mfumo wake fulani hawafuate. Kwamba huyu wanaomfuata huyu ni hakika mwana wa Mungu. Na ndiyo maana akatokewa na Musa na Eliya wakiwakilisha Torati na manabii. Sasa lingine hapa ninalofurahisha mimi ambalo napenda tushirikishane ni lile ambalo Petro amelisema kwamba Bwana mkubwa, ikiwezekana tujenge vibanda vitatu. Kwa sababu gani? Alionja hali ya mbinguni ilivyo nzuri wakati akiwa bado hapa duniani, na hivyo hakutamani ashuke au hakutamani aishi tena duniani. Alijikuta tayari kama vile yuko mbinguni, na ndio maana kwake haikuwa kero, kwa sababu pale juu ya mlima Tabor ni kileleni, ni mbali sana na kuna upepo mkali mno. Yeye kwake si shida. Eti alihofia kwamba labda Yesu ataona kwamba hapa mbona ni upepo mkali. Ndio maana akasema, kwa habari ya wewe Bwana wetu Yesu Kristo na kwa habari ya Eliya na Musa, nyinyi tutawajengea vibanda, lakini sisi hamna shida kama tumeweza kuvumilia baridi ya kule baharini tunapovua usiku kucha, sembuse hapa, hii si shida. Kwa nini? Ile raha aliyoionja ya kuonja utukufu wa Mungu hakutaka kuachana nayo. Na hivyo ndivyo ilivyo kwamba maisha yetu haya ya hapa duniani tunaonjeshwa tu utamu, uzuri wa kila kitu uko mbinguni. Na hivyo tutamani maisha yetu, tutamani kuishi vema, tutamani kutendeana vema, tutamani kuthameana, tutamani kuheshimiana, kujaliana, kusaidiana, kwa sababu huko kutatufanya tuingie katika ile raha ya milele ambaye Petro na wenzake waliionja kwa namna fulani pale juu ya mlima Tabor. Lakini Yesu kwa kitendo cha kuwachukua hao na kwenda pale, pia na yeye alikuwa anakomesha kitu fulani. Wayahudi walikuwa na mila na desturi kwamba juu mlimani ndiko unakoenda kukutana na Mungu. Na hivyo leo mlima pia ulikuwa unatumika kule juu kama matambiko. Watu walikuwa wanapanda kule wakienda na ng'ombe, wakienda na kondoo na mbuzi kwenda kutoa kafara kule juu. Na kama wavuvi na wenyewe pia walikuwa wanapeleka masamaki yao, machengu, masangara, walikuwa wanayapeleka kule ili kuyatoa sadaka pia. Sasa Yesu alivyowachukua hawa kuwapandisha juu kileleni haikuwa shida kwao. Tumezoea kwenda mlimani kukutana na Mungu. Lakini na wao kilichowashangaza, hawakusema hapa kwamba mbona hawajabeba chochote, kama vile ambavyo Ibrahimu na Isaka walivyoenda mlimani hawana mwana kondoo. Lakini uone kitu cha ajabu kwamba wengine waliokuwa wanapanda pale kwenda kufanya makafara hawajawahi kutokewa na utukufu wa namna hii. Hawa wamepanda mikono mitupu, lakini wana Mungu, wana Yesu. Makuu yameonekana ambayo hajawahi kuonekana na hawakutamani watoke pale. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, tamani kuwa na Yesu katika maisha yako. Utauona utukufu wa Mungu ukiwa hapa hapa duniani. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu hapa hapa duniani, na kwa jinsi hiyo itakuwa imekufanyia wewe tayari maandalizi ya kuweza kuingia mbinguni. Basi tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo na sisi katika maisha yetu achukuliane nasi kama ambavyo akina Petro aliweza kuwaonjesha utukufu na sasa wako mbinguni, na sisi vile vile tuonjeonje utukufu wa mbinguni tukiwa hapa duniani, na mwisho baadaye tuufaidi kabisa katika umilele wote. Tumsifu Yesu Kristo.